Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, kwa hakika waumini, alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, ni wale ambao akitajwa nafsi zao zinajazwa na uoga, wanapata muda wa kufanya kazi kuwa haya maneno yamesemwa Allah. Kwa hiyo akasema maneno ya Mwenyezi Mungu pahala, kisha wewe ukayaona ni ya kawaida, unasimama unaondoka, sema unajua, unasikia, unaona. Wazuoni wanasema kaa chini vizuri, utazame imani yako, usiwe ni zindiqa. Wa idha tuliya alaihim ayatuhu zadatuhum imanan, waumini wale ambao wakisomewa maneno ya Allah imani zinazidi. Kuzidi maana yake nini? Kupata matumaini zaidi na yale yaliyoko kwa Allah na kuyafanyia bidii ili yaweze kukuokoa katika haya maisha mabovu yaliyooza. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na waumini utakuta katika mambo yao yote wanamtegemea Allah. Ndugu zangu, tuna shida, tuna dhiki za nafsi, mawazo haya na yale, lakini wallahi thumma wallahi, naapa hapa, hata kama mwanadamu atakuwa mikono amefanya ya kufanya, lakini suluhisho sisi kurudi kwa Allah. Khudhu haithu akhadhu nnas, chukueni wanakochukua watu wengine. Kama kuna mwanadamu tunadhani anaweza akaturahisishia maisha yetu, hayupo kwa Allah. Allah ndiye anaweza kutuondolea dhiki za nafsi, mawazo, misongo, chuki, hasira, ni Allah peke yake. La yati zamanu illa alladhi ba'dahu sharru, hazijizama ile zinazokuja ni mbaya zaidi, mpaka siku mtakutana na Mola wenu. Yani Tanzania hakuna siku kilo ya nyama tena watu watanunua 500, haipo. Majalauha ya Rasulullah, tufanye nini mjumbe wa Allah? Nitaqullah watawakkalu ala Allah, bas mcheni Mungu kisha mtegemeeni Mungu. Wenzetu walikuwa wakipata matatizo, cha kwanza anaamka usiku kumwambia Allah, nikosea wapi? Ya Allah, mbona umeniweka hapa? Ya Allah, Allah, haya maisha yangu mbona hivi? Allah, mbona watu wananiona hivi? Allah, mbona dunia kwangu imekuwa hivi? Mola wangu umeniacha, nani atakayeniokota? Sisi unalala na mawazo, asubuhi unaamkia kwenda kupiga ramli kwa mganga. Yaani badala ya kutatua shida unaongeza shida. Kama mzigo mkubwa unajitwisha huwezi, unaongeza kuni zingine. Wa ala rabbihim yatawakkalun, kwa Mola wao ndiko wategemee. Ndugu zangu, umuri biyadillah, mambo yako mikono ya Allah. Qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra, kajalia kila jambo kuna qadari. Neno qadar ni siri. Ili nifanikiwe lazima nimlilie Mungu, ili nifanikiwe lazima niwe karibu ya Allah.